Katibu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni amedai kuna njama ya wizi wa kura wakati wa uchaguzi mkuu ujao, akitaja kucheleweshwa kwa utoaji vitambulisho kwa vijana kama mbinu ya kuwanyima haki yao ya kuchaguana. Akiongea katika eneo la Gatundu Kaskazini, Kioni pia alidai ipo njama ya kuvuruga sajili ya wapiga kura, akitoa wito wa uangalizi na uwezo na uwazi kwenye mfumo wa uchaguzi. Maoni yake yanajiri huku kukiwa na mdahalo kuhusu matamshi tata ya mwakilishi wa kike bungeni wa kaunti ya Wajir, Fatuma Jehow, alionekana kupendekeza wizi wa kura. Wakati huo huo, kundi la viongozi wa kidini likiongozwa na Askofu Julius Wanyoike linaitaka serikali kuwasilisha vijana na kufanya mageuzi yafaayo.
We've received very many complaints from the young people who have been issued with ID cards, but ID cards that you cannot even register as with M-Pesa. So we fear that these are fake documents. That we have IEBC in place. We as political parties and leaders in various areas, we will follow it and we will make it an issue. If it means going to court, we will go to court. IDs must be given properly and they must be given to all the deserving young people.
In our country demands implementation of the recommendations of the various commissions which we have in this country. A call for intergenerational dialogue may not lead us to anywhere because we have sufficient body of evidence of what needs to be done.